Tayari limeanza kutumika. Mnaiona hii meli hapa imekuja na tani 45,000, imebeba klinka kutoka Oman. Klinka ni material ambayo inatumika kwenye kutengeneza simenti. Kabla ya ukarabati huu, hii meli ilikuwa inachukua siku 14 kupakua mzigo, lakini baada ya huu ukarabati tunatumia siku 5, inakuwa imeshaondoka, ameshapakua mzigo, umeshapakuliwa tayari. Ni kwa nini tulikuwa tunatumia siku 14? Ili meli iweze kudoki bila matatizo inahitaji draft au kina cha maji cha mita 11. Kabla ya ukarabati ni gati namba 7 na 8 ndio yalikuwa na kina cha mita 11. Kwa hiyo ilikuwa kwamba meli ikija lazima iende kwanza kwenye gati namba 7 na 8, ipunguze mzigo, ielee, ndio ingie kwenye magati mengine namba 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 6. Lakini leo hii ukarabati huu umeongeza kina cha maji hadi mita 15 kwenye magati yote. Kwa hiyo meli inapokuja inakuja moja kwa moja, inadoki, hakuna kufanya operation mara mbili. Inadoki pale, wanaanza kupakua kwa sababu kina cha maji au draft inaruhusu. Lakini pia hatukuwa na vifaa vya kupakulia mzigo ambavyo vinaweza vikapeleka mkono mpaka mwisho wa meli upande wa pili. Tuna goti hadi zile mnazoziona za blue, zile zina uwezo wa kustretch ule mkono wake kwenda mpaka mita 45 mpaka mita 50. Kwa hiyo zamani ilikuwa kwamba meli ikija ikidoki inapakua mzigo nusu, alafu inabidi izunguke tena ije upande wa pili kwa sababu vifaa vya kupakulia vilikuwa ni vifupi. Lakini leo hii tunaendelea kununua vifaa vya kupakulia ni virefu, kwa hiyo ikidoki mara moja kwamba kuna uwezo wa hizi gotway zinanyosha mkono mpaka mwisho wa meli upande mwingine na kunyakua mzigo kama kawaida. Ndiyo maana upakuaji wa mzigo sasa badala ya siku 14 tunakwenda siku 5. Kwa hiyo tumekuwa na urahisi wa upakuaji wa mizigo, tumeongeza capacity kwamba ni meli nyingi zinaweza zikadoki kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na uchumi unazidi kuwa mzuri, na wenye meli wanavyopakua mzigo kwa haraka ndio ambavyo wanapenda kuja kwenye bandari yetu. Na hivi tunavyozungumza tayari tunaingia mkataba wa ununuzi wa vifaa vingine vya kupakulia vya bilioni 200 pamoja na zile gantry crane kubwa. Kwa hiyo zikishaletwa hapa, bandari yetu itakuwa sasa kwa vizuri na tutakuwa tayari tumeshakamilisha kudredge ule mlango wa kuingilia meli ambazo ni kubwa. Ndugu zangu wanahabari, ninawashukuru sana, tumezunguka pamoja. Kwa hiyo hili ni gati namba 4 ambalo sasa limeshaanza kufanya kazi, na kama nilivyozungumza awali.